A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rab. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia kheri kipenzi wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ama ndugu zangu, katika siku hii ya leo insha Allah naomba twende tukajifunze dua, dua ambayo inasema dua an yaftahu laka abwabu rizqi wal khairi, dua ambayo itakayefungua kwako wewe milango yako ya riziki pamoja na milango ya kheri. Ikiwa riziki zako zimekuwa na mtihani, riziki zako zimekuwa ngumu, basi walillahi alhamdu, dua hii itakwenda kukunjua riziki zako na kwenda kufungua milango yote ya kheri ambayo ilikuwa imejifunga. Sasa basi, kabla ya dua hii, hebu nisikilize kwa umakini. Wewe ambaye haujasubscribe katika chaneli yetu, naomba ukasubscribe ili uendelee kujifunza mambo mengi sana katika haya ambayo tumekuwa tukiyafundisha kila ya siku. Walillahi alhamdu, katika siku hii ya leo tunakwenda kusomesha dua hii, lakini naomba ifahamike wazi ya kwamba watu wengi riziki zao zimekuwa na tabu kwa sababu ya ushirikina, kwa sababu ya uchawi, kwa sababu ya mambo mengi ambayo yanapatikana katika dunia. Lakini sasa wapo baadhi ambao riziki zao ni kadari tu ya Allah, ambao tu Mwenyezi Mungu kawataka wawe katika mustakbali huo. Yaani Mungu kataka wawe hivyo, pengine Mwenyezi Mungu kuna siku ambayo amewahifadhia maalum kwa ajili ya kuweza kuwateremshia riziki zao. Lakini sasa pia Mwenyezi Mungu ukimlilia na ukamtaka, hicho kipindi ambacho Allah amekipanga akuletee riziki. Mathalan, unakuta mtu uzeeni ndio anapuputikiwa na miriziki. Mtu wakati yuko hoi taabani ndio pesa zinashuka kama mvua. Lakini mwanzo wakati wa ujana wake alikuwa na maisha ya dhiki, alikuwa na maisha ya shida, alikuwa na maisha ya tabu kabisa. Sasa yupo mtu kapangiwa riziki zake uzeeni, mwingine katikati, mwingine utotoni. Sasa dua hii tunayokwenda kuifanya, ukiifanya basi Allah kama alikuwa amekupangia riziki popote pale, basi Mungu atazishusha katika kipindi ambacho wewe sasa unakusudia kuzitaka, Allah atazileta. Lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba hata kama Allah alikuwa hajakupangia kabisa riziki, basi yani ulikuwa umepangiwa tu upate riziki tu ndogo ya kula na kulala na kuvaa, basi Allah ataiongeza riziki yako kwa mahaba yako ya wewe kumuomba, kwa kuwa Mungu anapenda zaidi kuombwa. Mungu anasema ad'uni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Yaani Mungu anapenda sana kuombwa. Katika vitu ambavyo Mungu anavipenda ni kuombwa. Na ndio maana Mungu akamwambia Mtume, ewe Mtume, we Mtume we, wa idha sa'alaka ibadi, wakikuuliza waja wangu, anni, kuhusu mimi Mola wao, basi waambie hawa watu wako, fa inni qaribu, mimi nipo karibu. Lakini ukaribu wangu ni upi? Ni kwamba ujibu da'awata da'i, ninajibu dua za wenye kuniomba, idha da'ani, wanapokuwa wananiomba. Kwa hiyo Mungu anapenda sana kuombwa, anapenda sana kuombwa. Sasa tutumie nafasi zetu katika kumwomba Mungu kwa njia maalumu na maelekezo maalumu, ili Allah aweze kutupa kile ambacho tunachokitarajia na kukikusudia. Sasa leo biidhnillahi alkarim tunakwenda kufundisha jambo ambalo ukilitumia katika kumwomba Mungu Allah atakupa. Ni dua gani hii? Nisikilize kwa umakini. Kwanza kabisa, chukua udhu, uwe safi kabisa. Chukua udhu wako kuwa safi na salama. Na kama wewe ni Mkristo sio Muislamu, yumkin ukasaidiwa na Muislamu. Tafuta shekhe akusaidie hichi ambacho ninachokwenda kukifundisha. Maana Mkristo huwezi ukayajua haya, lakini tafuta shekhe akuelekeze haya nayo kwenda kukufundisha. Nini cha kufanya? Tafuta shekhe. Haya, we Muislamu, chukua udhu wako safi, kaa chini kitako, swali rakaa mbili sunnati la haja, lakini iwe ni wakati wa usiku kuanzia majira ya saa 7 mpaka saa 8. Iwe ni wakati huo, piga rakaa zako mbili. Ukishapata rakaa zako mbili kwa wakati huo, kisha sasa nenda kasome Suratul Waqia. Suratul Waqia isome mara tatu. Kisha soma Suratul Mulki mara tatu. Kisha soma Suratu Yasini mara tatu. Lakini dua hizi utazisoma katika nini? Dua hizi utazisoma katika maji. Uwe na maji yako mbele yako hapo. Utapiga dua hizi mara tatu tatu. Kisha ukishamaliza maji yako hayo, utakwenda kumalizia kwa kusoma dua hii, ambayo dua hii utaisoma mara 41. Mara 41. Hii inasema hivi:
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ya kafilal ibad wa wahibal arzaq wa muwazzi'u wal ataya, urzuqna nuran fil qalbi wa dhiya'an fil wajhi wa 'afiyatun fil badani wa sa'atan fil mal wal ilmi wal 'amal wa husni الصفات وصلاح الأعمال والنوايا. اللهم استرك وعفوك وودك وحبك وقربك ورضاك ولذة النظر إلى وجهك الكريم. والحمد لله رب العالمين.
Hiyo ndio dua utakayokwenda kuisoma. Utaisoma mara ngapi? Utaisoma mara 41. Dua hizi tumekuwa tukiwafundisha ni dua ambazo tunazisoma katika vitabu vya wanawachuoni wakubwa, na dua hizi zimefanyiwa majaribio na hao hao wanawachuoni wakubwa na zikatoa majibu makubwa kabisa yasiyokuwa na mfano. Inshallah, nenda kaitumie dua hii uone maajabu yake katika kuweza kuipata riziki iliyokuwa barabara kabisa, riziki iliyokuwa safi na riziki iliyokuwa salama. Inshallah, kufikia hapo, kwanza kabisa ni kuombe wewe ambaye bado haujasubscribe katika chaneli yetu, nenda ukabonyeze alama ya kusubscribe, nenda ka like, nenda ka comment, ili mradi tuweze kujua kwamba bado tunaendelea kuwa pamoja nawe. Inshallah, ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian. Dua hii sasa unaifanyaje? Baada ya kumaliza kuisoma dua hii biidhnillahi alkarim mara 41 katika maji, utakachokifanya utayachukua maji yale, chukua maji hayo, kisha maji hayo utakuwa unakunywa asubuhi unapotoka kwenda kazini, kunywa na kujipaka mwili mzima, na usiku wakati unarudi kabla ya kulala, yaani ushakula ushafanya kila kitu, wakati ndo unakwenda kitandani kulala, unajipaka yale maji pamoja na kunywa. Dua hii utaitumia kwa muda wa siku 21 maji yake, yani kunywa na kujipaka asubuhi na jioni. Kwa uwezo wake Allah, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali katika mipango yako. Lakini pia sio mbaya kama dua hii unaweza kumwaga mwaga katika nyumba yako, mlangoni na sehemu mbalimbali za nyumba yako, mambo yatakuwa safi na salama insha Allah. Kufikia hapo niseme wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.